السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Kwa hakika inafahamika wazi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba waja isipokuwa kwa ajili ya kuabudiwa yeye Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba athaqalain, vizito viwili, majini na watu, isipokuwa kwa ajili ya kuabudiwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa hilo ndiyo muktadha wa wao waja kupata ile nyumba ya furaha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wao. Na kwa kuwa madhambi ni kizuizi kikubwa cha kuipata nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni janna, madhambi ni kizuizi kikubwa yakiongozwa na ashirku billah, ndiyo kizuizi kikubwa cha kuwazuia waja kutokuifikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona Allahu Jalla wa Ala akatuma mitume, akateremsha vitabu ili kuja kulihakiki ili jambo la kuabudiwa yeye, na watu wajiepushe na kila ambalo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala halitaki katika kuasiwa yeye. Hili likaja kuhakikishwa na mitume na vitabu vikateremka kwa ajili ya kulihakikisha hili na kuithibitisha ile njia ambayo wakipita waja katika njia hiyo, basi mafikio yao ni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalikariri hili katika kila zama na kila umma kupeleka mitume, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hili lilikaririka katika kila zama na kila umma. Hivyo hivyo katika zama hizi, katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalikariri hili yale yale ambayo walitumwa kwayo hao waliopita huko nyuma, ndiyo hayo hayo akatumwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuibainisha ile njia ambayo watu wakiishika njia hiyo, basi mafikio yao ni katika pepo ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka wazi njia yake, njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subul, na wala msifuate vijichochoro, vinjia vya pembeni. Fatafarraqa bikum an sabilihi, hivyo vitakutofautisheni na kuiacha njia yake.
Bali katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wazi, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, hakuna yoyote anayepondoka na kuiacha mila Ibrahim ambayo ndiyo njia iliyonyooka, njia Allah subhanahu wa ta'ala, akaiacha mila Ibrahim, isipokuwa huyo atakuwa ameitia upumbavuni nafsi yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo kwamba asli ni yeye ametuumba katika jambo hilo, kumwabudia yeye, bali ametuumba sisi katika asli ya usawa na ile hunafaa. Watu wote wameumbwa wametoka katika hali ya usawa na kumwabudia Mola wao, kwamba wote wapo katika njia sawa. Lakini sheitani akawa na mchango mkubwa katika kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatoa katika ile njia ambayo wakiipita njia hiyo mafikio yao ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla wa ala anasema katika hadithu al-Qudusi, inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, hakika mimi nimewaumba waja wangu wakiwa ni mahunafaa, wote wapo katika mstari wa sawa. Wa innahum atatuhum shayatin, na hakika wao waja wangu wamejiwa na mashaitani. Fajitalatuhum an dinihim, mashaitani hao wakawatoa nje ya njia ya sawa, wakawatoa wakaachisha na dini yao. Lakini asli kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sote ametumba katika njia ya sawa. Sasa kwa kuwa hili limetokea na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye huruma kwetu sisi, anatutakia sisi tuifikie ile nyumba ambayo ameitengeneza, ameiandaa kwa ajili ya sisi kama tutafuata yale maamrisho yake. Sasa kwa kuwa limeshatokea watu kughuriwa na kutolewa katika njia hii, Allah subhanahu wa ta'ala kukawa kuna njia mbalimbali na taratibu mbalimbali za kutukumbusha sisi kurudi kwake yeye subhanahu wa ta'ala, turudi katika njia yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatumia njia mbalimbali na taratibu mbalimbali za kutukumbusha sisi kwamba tunahitajika turudi kwake yeye subhanahu wa ta'ala, tuipite ile njia ambayo tukiipita njia hiyo basi mafikio yetu ni kwa kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa njia hizo ni mabalaa na mitihani, ni katika njia za kutukumbusha kurudi kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra, wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Wama nursilu bil ayati, na wala hatuzitumi alama zetu kwa watu, yani miujiza ya manabii inaingia, kadhalika mabalaa, matatizo yanawasibu watu, hayo hatuyatumi illa takhwifa, isipokuwa kwa ajili ya kuwahofisha watu warudi kwa Mola wao, watizame ni wapi wamekosea, kisha warudi kutubu kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Sasa katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitumia sisi turudi kwake yeye ni mabalaa na mitihani, matatizo, ili tukumbuke kurudi kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul A'raf alivyokuwa akimuelezea Firauni na watu wake walipochupa mipaka katika ardhi na inadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad akhadna ala fir'auna bisinin, kwa hakika sisi tuliwapata, tuliwachukua na kuwajaribu watu wa Firaun bisinin, kwa ukame, wa naqsi min athamarat, na kupungukiwa na matunda, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Kwa kuwa wanafanya inadi, ni watu majeuri, wanamkufuru Mola wao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya mwanzo ili wakumbuke hawa warudi kwa Mola wao, akawaadhibu kwa ukame, wa naqsi min athamarati, na kupungukiwa matunda, njaa kali, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka.
Idha jaatuhumul hasana, watu wa Firauni ikawa linapowajia wao jambo zuri, qalu lana hadhihi, wanasema hili limetokana na sisi, hili ni letu wenyewe hili. Wa in tusibuhum sayyi'a, na kama likiwasibu wao jambo ovu, jambo baya, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, jambo hilo wanalielekeza kwa Musa na wale waliokuwa nao, kwamba hili limetupata kwa sababu ya Musa na watu wake. Tabu hii na njaa hii imetupata kwa sababu ya Musa na watu wake. Ala innama ta'iruhum inda Allahi, fahamuni ya kwamba mabaya yote yanawapata wao inda Allahi subhanahu wa ta'ala, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawafahamu. Waqalu mahma ta'tina bihi, kisha wakasema watu wa Firauni kumwambia Musa alayhi salam, vyovyote utakavyotujia sisi na hizo alama zako hizo, hiyo miujiza yako na yale ambayo amekupa Mola wako, vyovyote utakavyotujia, min ayatin litasharana, ili upate kutuzuga sisi, utufanyie istihzai na mchezo. Fama nahnu laka bimu'minin, sisi hatuwezi kukuamini wewe Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa jeuri yao hii, fa arsalna alayhim tufana, tukawatumia wao tufani, waljarada, na nzige, walqummala, na chawa, wadhafadi, na chura, waddama, kadhalika na damu, ayati mufassalati, aya za waziwazi, alama za waziwazi. Baada ya kuwa wamezidi katika jeuri, fa arsalna alayhim tufana, tukawatumia matufani, waljarada, na nzige, walqummala, na chawa, wadhafadi, na vyura katika kila sehemu, wadama, na damu. Maji yamekauka, maji yamegeuka damu, watu wanaenda visimani, maji hakuna, ni damu tupu. Ayati mufassalati, ni alama za waziwazi. Fastakbaru wa kanu qauma mujrimin, lakini pamoja na hivyo, fastakbaru, watu wa Firauni wakafanya kibri, wakawa ni watu waovu. Walamma waka alaihim rijzu, sasa pindi lilipotokea hili balaa hili lilowakumba, njaa kali, chawa, mzige wameenea, vyura na damu, maji hakuna, maji yote yamegeuka damu. Lilipoenea hili, qalu ya Musa, wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ewe Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, bima ahida indaka, kwa lile ambalo ameahidi kwako wewe, la in kashafta anna rijza, kama utatuondoshea sisi hili tatizo, hili balaa lililotupata, la nu'minanna laka, sisi tutakuamini wewe Musa, wala nursilanna ma'aka bani Israili, na tutawaachia uende nao bani Israili, wana wa Israili hawa tutawaachia uende nao. Falamma kashafna anhum ar-rijza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi ambapo tuliwaondolea wao balaa, ila ajalin hum balighuhu, katika muda ambao wao watakiwa ufikie muda huo, idha hum yankuthun, mara wao wanarudi katika ujeuri wao. Fantaqamna minhum, tukawaangamiza katika wao. Faaghraqnahum fil yammi, tukawaangamiza katika maji, katika bahari. Biannahum kadhabu biayatina, kwa kuwa wao wamezikadhibisha aya zetu, alama zetu, miujiza ya Musa, mabalaa yaliyowapata wameyapuuza. Wakanu anha ghafilin, wakawa kunako hayo mabalaa ni wenye kupuuza, wameghafilika. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, akamwangamiza Firaun na watu wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta mabalaa kwa watu, basi ni kwa ajili ya kuwakumbusha watu. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuzitumi aya zetu na alama zetu isipokuwa kuwahofisha, mjue mmekosea wapi, mrudi kwa Mola wenu. Lakini msipokumbuka, basi linalofuata ni kuangamizwa. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika Ad-Da'u wad-Dawa anasema, wa hal fi dunya wal akhirati sharrun wa da'un illa wa sababuhu adh-dhunub wal ma'asi, hakuna katika dunia shari yoyote inayoteremka katika dunia na balaa lolote au baya lolote ambalo watu watalipata huko akhira, illa wa sababuhu dhunub, isipokuwa sababu ya balaa hilo ni madhambi na maasi. Fama alladhi akhraja al-abawaini min aljanna, jambo gani lililowatoa wazazi wawili peponi, yani Adam na Hawa? Lipi lililowatoa peponi? Madhambi.
Katika nyumba ya naim, wakaletwa katika nyumba ya maumivu, madhambi. Wama alladhi akhraja ibilisa min malakuti samai, jambo gani lilomtoa Ibilisi katika ufalme wa mbingu akafukuzwa kisha kalaaniwa? Ni madhambi. Wama alladhi aghraqa ahla al-ardi kullahum, jambo gani lililoangamiza watu wa ardhi wote, watu wa Nuhu. Hatta ala almau fawqa aljibali, mpaka maji yakapanda juu ya vilele vya milima. Watu wa Nuhu waliangamizwa kwa madhambi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapozileta alama zake na maonyo yake ni kwa kuwa watu wajirudi, la'allahum yadhakkarun, ili watu wapate kutafakari. Hili limeshaandikwa katika Qur'ani, man ya'malu su'an yujza bihi, yoyote anayefanya uovu, anayefanya uchafu atalipwa kwa hilo hapa hapa duniani, kadhalika akhira vile vile atalipwa kwa hilo alilofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, lan yahlaka an-nasu hatta yu'dhiru au hatta ya'dhiru min anfusihim, watu hawawezi kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala hawaangamizi watu hatta ya'dhiru min anfusihim, ay hatta yukthiru min adh-dhunubi wal ma'asi. Allah subhanahu wa ta'ala hawaangamizi waja wake isipokuwa mpaka wakithirishe katika madhambi. Hiyo ndio ada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye huruma na sisi waja wake, na yeye subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuifikie ile nyumba ambayo ameiandaa nyumba hiyo kwa ajili yetu sisi. Na lau kwamba yeye subhanahu wa ta'ala angekuwa anatupatiliza sisi kwa kila ambalo tunalifanya, kila ambacho tunakosea anatupatiliza nacho hiko, basi yeye subhanahu wa ta'ala angeshatuangamiza wote. Wa rabbuka ghafuru dhurrahma, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf, na Mola wako ni msamehevu mwenye huruma. Lau yuakhidhuhum bima kasabu, lau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatiliza waja kwa kila lile ambalo wanalifanya katika madhambi, la ajala lahumul adhab, basi angeliwaharakishia adhabu, hakuna ambaye angebaki. Lakini yeye ni ghafur, msamehevu, mwenye huruma kwa waja wake, na yale ambayo yanawasibu waja ni kwa sababu wakumbuke, warudi kwa Mola wao. Na kuna mengi Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale ambayo yamekupateni nyinyi katika mitihani na mabalaa ni kwa kutokana na vile ambavyo kasabat aydikum, ni kwa yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, madhambi. Wa ya'fu an kathir, lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mengi anayasamehe. Lau kama ingekuwa anapatiliza kwa yote hayo tungeshaangamia. Sasa hayo ambayo yanatutokea katika mabalaa na matatizo, kwa sababu sisi tunatakiwa turejee kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa njia za kutukumbusha yeye subhanahu wa ta'ala turejee kwake ni matatizo na mitihani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nnasi, hayo yote ni kwa vile ambavyo imechuma mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala kawa anayaleta matatizo, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe watu adhabu yale ambayo wameyafanya katika madhambi, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Mola wao. Sasa yale ambayo yamewasibu ndugu zetu wa Syria kadhalika Uturuki ni funzo kwetu sisi, kadhalika ni funzo kwa wao. Tetemeko la ardhi ambayo limetokea ni funzo kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anawasibu watu kwa mabalaa na matatizo ili warudi kwa Mola wao. Mpaka leo takriban watu 8,000 wameshapotea. Sasa hili ni balaa ambalo yeye subhanahu wa ta'ala anataka watu warudi kwa Mola wake. Baada ya mabalaa mengine kupita, sijui corona, sijui nini, watu bado hawaelewi, yanakuja mengine ili mkumbuke, mzinduke, mrudi kwa Mola wenu.
Madhambi ni sababu ya mabalaa. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuifikie ile nyumba ambayo ameiandaa kwa ajili yetu. Sasa tunapokuwa tunalewa na dunia na mambo mengine, basi huja haya mambo ili kukumbuka sisi, kukumbushwa turudi katika njia sawa. Watu wakiwa hawakumbuki sasa ndipo maangamivu yanakuja. Sasa wakiwa hawakumbuki, basi kuna hatua nyingine inafuata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul An'am, walaqad arsalna ila umamin min qablik, kwa hakika tumetuma sisi, tumetuma mitume katika nyumati zilizokuwa kabla yako e Muhammad. Fa akhadhnahum bilba'sai wadh-dharra'i, tukawasibu wao kama balaa na matatizo, la'allahum yatadharra'un, ili wapate kunyenyekea. Kila nyumati zilizopita huko nyuma, hii ilikuwa ni ada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapokuwa waovu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hutuma mabalaa na matatizo, la'allahum yatadharra'un, ili wapate kunyenyekea, warudi kwa Mola wao. Falaula idh jaa ba'suna tadarra'u, basi lau pale ambapo limewajia balaa letu wengenyenyekea. Walakin qasat qulubuhum, lakini zikawa ngumu nyoyo zao. Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, na shaytani akawapambia yale ambayo walikuwa wakiyafanya, wakaona ni mazuri yale. Falamma nasu ma dhukiru bih, sasa pindi waliposahau kunako yale ambao walikumbushwa kwayo, manabii wao wanawakumbusha wao wakasahau. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukawafungulia sisi milango ya kila kitu, kheri zote zikawa zinamiminika kwa wao asubuhi na jioni, maisha yakawa safi kabisa, wakajisahau. Walipojisahau, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi pale kunako kile ambacho wamepewa, dunia imefunguka, maisha mazuri, wakajisahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, mara tukawachukua wao kwa ghafla tukawaangamiza. Fa idha hum mublisun, mara wao ni wenye kukata tamaa. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna yake na mwenendo wake wa kuendesha mambo yake katika ulimwengu huu. Huwakumbusha waja wake kwa mambo mbalimbali. Wanapokuwa hawaelewi, basi kuna hatua nyingine inafuata. Hatua hiyo pia wasipoelewa kwayo, basi maangamivu wanafuata wao. Sasa mabalaa ambayo yanatokea ni sehemu ya sisi kukumbuka kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, na haya madhambi ambayo yanakithiri ni sababu ya mabalaa. Hakuna balaa lolote linawasibu waja katika dunia yao, wala balaa na matatizo yatakayowasibu waja huko akhera, isipokuwa sababu kuu ni madhambi. Madhambi ndiyo sababu kuu ya watu kuingizwa katika mabalaa. Katika zama za Khalifatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, lilitokea tetemeko la ardhi. Lilitokea tetemeko la ardhi. Umar bin Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu akasimama akawahutubia watu, akawaambia: ayuha nnas, enyi watu, ma kanat hadhihi zalzala, halikuwa hili tetemeko illa an shay'in ahdathtumuhu, isipokuwa kutokana na kitu ambacho nyinyi mmekizua. Kuna dhambi mmefanya, kuna madhambi mmefanyika. Walladhi nafsi biyadihi, na naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, in adat, kama likirudia hili, la usakinukum fiha abada, mimi sitoishi na nyinyi hapa Madina milele, nitahama. Madhambi ni sababu ya watu kuletewa matatizo na mabalaa. Sasa yanakuja haya ili watu kukumbushwa, watizame ni wapi wamekosea, wamrudie Mola wao. Kwa hiyo sisi tunahitajika mno kukumbuka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hutuletea sisi matatizo na mabalaa. Yeye subhanahu wa ta'ala lau kama angekuwa anataka kutupatiliza, angetupatiliza kwa kila ambalo tunafanya katika kila dhambi, basi tungeshaangamia muda mrefu tu. Lakini yeye ni ghafuru dhurrahma, msamehevu, mwenye huruma. Na haya ambayo anayaleta ni kwa ajili sisi tukumbuke, tujue tumejikwaa wapi, turekebishe. Kama ikiwa hilo halieleweki, pia watu hawawaidhiki kupitia hayo, basi mabalaa na mitihani na maangamivu ndiyo hatua ya mwisho ambayo inawasibu waja. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwaidhika na kukumbuka pale ambapo wenzetu wanapata na matatizo, na tujue yale ambayo yamewakuta, basi hivyo hivyo yanaweza kutukuta sisi.
Sasa sisi tunatakiwa tunasihiane katika kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye na kuacha madhambi. Fattaqu dhunub, ogopeni madhambi. Madhambi ni sababu ya kuangamizwa watu. Nyumati zote zilizopita huko nyuma hazikuangamizwa sababu isipokuwa ni madhambi, kumwasi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ilikuwa linaongoza katika hilo na madhambi mengine. Sasa tizama leo ulimwengu ambapo umejaa maasi, madhambi yote yaliokuwa yameangamiza hao watu wa nyuma, watu wa Lut, watu wa Nuhu na wengineo, yote yanafanyika katika umma huu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni ghafuru kwetu sisi, anatupa muhula, anatupa muhula pekee tutarejea kwake yeye. Sasa kama watu hawarejei, basi mabalaa haya na matatizo ni sehemu ya wao kukumbuka. Kwa hiyo tunatakiwa tukumbuke pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuma mabalaa yake na matatizo yake, turudi kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hilo ndiyo lengo, sisi tukae sawa katika njia yake Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.